What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Tuko Nairobi CBD na niko na mrembo ambaye nitakuwa nauliza swali mbili tu, simple ones. First of all, introduce right now.
Mi naitwa Nancy. Yeah.
Nancy, what do you do?
For a living.
Kwa mtandao?
Oh, kwa mtandao mi si nini. Mi naonanga tu videos. Huwa sipost vitu.
Oh, you don't do anything kwa mtandao.
Yeah.
Ni kuona tu za watu, si ndio?
Na kucomment.
I hope si matusi.
Ah, ah. Na comment tu vile iko.
So my first question is, Nancy, can you date mtu mlevi?
Mtu mlevi? No.
Anakunywa tu bia mbili.
Okay. Ako na pesa?
Sijui.
Okay, kama ni mlevi bila pesa hapana. Cause pia mi background yangu, babangu hakunywi. Yeah, mi nimelelewa place. Sijui pombe.
So hadi wewe mwenyewe ukunywi. Si ndio?
Sikuwe personal.
Now my second question is, can you be a second wife?
Okay, kama kuna pesa hapo. Siku hizi I love you in the name of money. That's all.
Wewe huwezi penda mtu kaa na pesa.
Sasa haja gani niolewe na mtu hana pesa, nimzalie mtoto wangu ateseke, aanzage kunilaumu, mbona ulinizaa unitese? Eh.
So the first thing mtu akuja kwako, it's all about money kwanza.
Eh. Mapenzi tutatafuta.
Okay. So kama ungeambiwa wa advise Gen Zs, wasichana ma Gen Zs on love, ungewaambia nini?
Sasa mi siwezi wa advice. Mtu atafute pesa kivyake. Haya, na wajua kuna ukimwi, waache kujiuza.
Mimi naitwa Doris.
Where are you from?
Nyeri.
Nyeri.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Kwa poa lakini Happy New Year.
Niko New to you.
Okay. So if I may ask, unaweza date mtu ambaye ni mlevi?
Haizi. Hapana.
Mbona?
Hey. Mi sionangi kama wanaweza timiza majukumu cause I sionangi kama mtu amejirespect. Na sipendi, naonanga hao watu wanakuja home na vita, yani
No violent.
Hakuna peace. So sipendi, I don't like.
Wewe mwenyewe, do you drink?
No, I don't. Maybe
Maybe.
Maybe time ya sherehe.
Hiyo ndo unaonja kidogo.
Yeah, sasa tuonje na yeye but
Man U or Arsenal?
Si atoke huko kwa ametei ananiletea mavitu zake, no. Yeah.
Can you be a second wife?
Hapana.
Mbona?
Kwa sababu mimi sijui kama huyo mtu atakuwa anaweka attention kwangu ama atakuwa anaweka kwa huyo bibi wa pili, wa kwanza ya. So
So wewe unataka kama ni wewe akuwe ni wewe.
Mimi mwenyewe sitaki kushare vitu zikuwe zangu zangu. Yeah.
Na ukiolewa as the first wife na mzee alete bibi wa pili, what can you do?
Mi natoka.
Hata kama anakufanyia kila kitu.
Mi sitaki hizo story.
So if it's you, it's you.
Yeah, it's me.
Lastly, unaweza advise nini maGen Z wasichana?
Mi naweza sema dem ajirespect cause machali wana
Ingilie kabisa.
Wamezoea sana, yani as in kudanganya madem cause maybe kuna nia yenye ako nayo, si unanielewa?
Yeah, good.
Yeah, so mi mtu akidate mtu aya namchunguza hapo, anajua yeah, vitu zenye anafanya, type yake, yeah, hizo vitu.
Let's say kwako mtu akikuja at the first time, huwa unaangalia nini?
First time. A facial, height, a tabia, kako na respect. Yeah, huto tu vitu tudogo dogo huwa naangalia. Yeah.
Thank you so much for your time. Unakuanga TikTok? Unajiita nani?
Dorishri ya Mwadhikani.
Thank you.
Yeah.